Changamoto tano mwanamke anazozipata ikiwa hajakamuliwa vizuri baada ya kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kufahamu kwamba ikiwa mwanamke hajakamuliwa vizuri hamu katika kitumbua chake, huwa ni rahisi kukumbana na hizi changamoto tano ambazo nitaweza kuzitaja. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kushindwa kufanya kazi kutokana na kuwa na hamu ya kuweza kufanya mapenzi. Na pia changamoto ya pili ni changamoto ya kuwa na mawazo ya kufanya mapenzi kila wakati, hali ambayo inafanya ashindwe kufanya kitu chochote. Hii pia ni mojawapo ya changamoto ambayo mwanamke huipata. Na pia changamoto ya tatu ni changamoto ya kitumbua kuwa na uteute. Hii ni mojawapo ya changamoto ambayo mwanamke huipata. Na pia changamoto ya nne ni changamoto ya kitumbua kupwita. Yaani kupwita inamaanisha kupumua, kinakuwa kinahitaji kuweza kunyanduliwa tena. Hii pia ni mojawapo ya changamoto. Na pia changamoto ya mwisho kabisa ni changamoto ya kitumbua kuhitaji, yaani kumsumbua kikiwa kinahitaji kuweza kunyanduliwa tena kwa sababu anakuwa hajanyanduliwa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo changamoto tano ambazo mwanamke huzipata ikiwa hajanyanduliwa vizuri baada ya kumaliza kufanya mapenzi. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kwenye mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 07 13 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyago.